Hi family, this is the Luck Mom here. Debra Nyanchoka is my name. I'm an ex-housemaid of Saudi Arabia and I create awareness of what happens in the Middle East. Today I'm just smiling. I'm very happy. That shows I'm happy. There is a case I did about a lady mwenye anaitwa Scovia Barasa. Alivunjika miguu, alianguka from first floor akavunjika miguu. Then boss akampeleka akamwachanisha hospitali. Kesi yake ilikuwa emergency, yani ilikuwa ngumu. Hiyo hospitali yenye alimwacha hawangeweza kumtibu, so wakampeleka kwa different hospital. Akafika pale akafanyiwa operation kwa miguu. Hapa hivi. So boss hakuwahi piga simu, boss hakuwahi jua anaendelea aje. So hata wakati alipona akaambiwa atarudishwa kwa ile hospitali yenye ilimleta. That lady stayed in the hospital for almost 4 months. So she shared with me her situation 2 months ago, and then we started doing a follow-up. Alinipatia namba ya boss, akanipatia namba ya ofisi zote. Nikasema sasa itabidi sasa nimemtafuta manually vile huwa anafanya. Niliweza kuanika tu hizo agents na huyo namba ya boss. So huyo boss alianza hata kumthreaten akiwa hospitali, kwa nini anapeana namba yake. But finally ofisi yake ku realize za hospitali, they went wakamtafuta, na vile tunaongea hivi saa hizi leo hii she has just landed in Kenya, amerudishwa nyumbani. So I want to tell my people, don't get tired. Usichoke, usichoke kusaidia. Na najua kuna watu wanaona hizi stories zinabore, hizi stories zinatuumiza. These are our sisters, lazima tusimame na wao. So mi nakaribisha Scovi nyumbani. I know akipata nguvu ataweza ongea. She has stayed for so long in the hospital mpaka akaona tu dunia imefika mwisho. But ukiwa na shida, don't hesitate to share. Just share, maybe you can get your destiny help us somewhere. So guys, you can subscribe to this channel upate uweze kulearn. Apart from rescue people, you also learn on what happens in the Middle East. I love you.